Ni picha ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, picha zinazoonyesha sakafu iliyojengwa na kuchukua umbo la msalaba katikati ya jengo la soko la zamani sana hapa Nairobi, City Market, ambalo linafanyiwa ukarabati. Picha hizi zimewaacha wengi na maswali chungu nzima.
Inaweza funguliwa hivi kwenye vitu zingine za ajabu, mavampire usikie tena.
Lakini kulingana na mkurugenzi wa makavazi ya kitaifa Daktari Purity Kiura, kufuatia utafiti uliofanywa na mtaalamu wa jiolojia, imebainika kuwa eneo hili lilitumika zamani na wauzaji kama sehemu ya kusafishia bidhaa zao.
This is now what we think from the National Museums of Kenya perspective, that this was a washing basin, like a huge washing basin, which was reinforced now with this structure which looks like a cross. And the basins probably later on, when the market was being rehabilitated to what it is today, it was too heavy for them even to remove it from the location.
Daktari Kiura amefutilia mbali madai kutoka kwa baadhi ya Wakenya kuwa eneo hilo huenda lilikuwa eneo la kuhifadhi maiti.
From the initial analysis and from the archaeologist's perspective, they don't think it's a cross. Because generally, crosses, wherever they are found, either they are standing upright or even the ones which are on the ground, we've never found such a huge cross anywhere.
Kauli ambazo zimeungwa mkono na baadhi ya wafanyabiashara ambao wamekuwa hapa kwa muda mrefu.
It's drainage system, the drainage part of the, because you saw pipes from underneath. It's a drainage system. It's not something like a grave.
Kwa sasa, makavazi ya kitaifa pamoja na wataalamu wa kihistoria wataendeleza tathmini ya uvumbuzi huo ambao umefunikwa kwa sasa ili kuruhusu shughuli ya ukarabati wa soko kuendelea. Mariana Mule, K24, saa 1, Nairobi.
The fact that it's gazetted is a good thing for Kenyans.